Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, huu mwaka una vituko.
Mwaka umekuja kwa spidi.
Kuna mtu mmoja anasemaje? Tatizo huu mwaka umekuja ghafla sana, yani
Hawajawapa watu taarifa kwamba
ni mwaka fulani hivi ambao kwa kweli umejawa na wingi wa matukio.
matukio na alafu ndo kwanza tarehe 20 na ngapi, 22.
Alafu ni mwezi wa kwanza tu.
Bado siku 8 tuende kumaliza mwaka, eti mwaka mwezi wa kwanza huu. Kwa hiyo lakini matukio ni mengi sana na matukio mengi yanaletwa na Watanzania.
Yanaletwa na Tanzania.
Watanzania unajua wana vituko vyao. Yaani Tanzania ni kipengele tosha yani. Katika nchi kuzorozesha ukifika kwenye Tanzania unakoleza kwanza pale unashaona kwenye Bible mtu anawekea hivi kama mstari. Yani something to note. Yani anaweka hivi kama mstari hivi. Tu mstari ndo Tanzania. Unasoma orodha ya nchi ukishafika Tanzania unapigia mstari kwanza, hii tutaijadili baadaye. Unaendelea tena Malawi, Madagascar, Gambia, wapi wapi. Tanzania ina watu ambao yani siwaelewi. Ni watu ambao I say.
Bwana, kuna huyu jamaa ambaye kwa sasa hivi ana trend sana mitandaoni. Yeye bwana ana jogoo wake.
Huyo huyo jogoo.
Hivi ni dawa.
Sijaelewa jamaa.
Hivi kwenye video zote ni huyu huyu jogoo.
Jogoo huyo huyo. Jogoo, yani sijui ana dawa, sijui au anakuwa amesha au amesha rekodi kamlio, au sasa anawika pale unamwona msa anafanya hivi.
Hamna, jogoo anawika.
Yani. Alafu jamaa huyu ni wa moto sana. Jamaa amekuja na issue zake mpya kabisa.
Mpya kabisa na huyu jamaa bwana ana trend kwa sababu issue nyingi anakuwa anazishindanisha. By the way ni kwamba huyu jamaa amekuja na issue ya Diamond na babake. Sasa anaiuliza jogoo, bwana jogoo wika. Kama usipowika basi nijibu ni hili. Manake anauliza kwamba kama Diamond anaitwa Diamond Nasibu Nyange, jogoo wika. Kama Diamond anaitwa Nasibu Abdul, jogoo usiwike.
Kwa hiyo manake akiwika ndio kile alichokisema cha kwanza Nasibu Nyange.
Nasibu Nyange.
Hatari sana.
Asipowika Nasibu Abdul.
Anakuwa Nasibu Abduli.
Jogoo amewika.
Kwa hiyo manake yeye ndo kama ni zaidi ya mganga sasa huyu jamaa. Yaani huyu ni hatari jogoo wake au sio kama anaenda kuchana kuku, anaenda kuchana bata. Ndo huyu sasa huyu jamaa. Huyu jamaa ni hatari sana.
Bwana, hebu tumsikilize hapo alafu tuangalie Juma Lokole nini ambacho amekiandika.
Jogoo Diamond Platnumz anaitwa Nasibu Abduli, hawa anaitwa Nasibu Salum. Kama Nasibu Salum wika, kama Nasibu Abduli uchune. Kusikiliza jogoo. Piga kelele kwa nyange yake.
Sasa kama ambavyo umesikia, manake hapo mtoto Nasibu Diamond ni Wanyange.
Mtoto wa Nyange kulingana na maelezo ya jogoo. Kwa hiyo tunachukua maelezo ya mama na jogoo, Utasema kweli.
Kulingana na ya jogoo vinafanana. Kweli.
Kwa maana
Kama mama na dawa zinasema hivyo.
Mzee Abduli sasa inabidi usikilize.
Kama manake hapo ni mama Dangote na dawa. Mama Dangote na dawa.
Mzee Abduli kama Juma Lokole alikimbizwa na Mzee Abduli, huyu jogoo akikutana na Mzee Abduli anakwenda na maji, anachinjwa. Sema huyu ndo wale wale. Wewe jogoo unataka kuletea ugomvi.
Jogoo anapigwa shamba.
Jogoo anachinjwa, anaenda supu asubuhi na chapati za kutosha. Kwa maana yake mama Dangote alichokisema ndicho jogoo pia amesupport kwamba ni mtoto wa mzee Salum Idi Nyange.
Nyange. Sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba huyu jamaa atakuwa na dawa. Ka!
Of course. Mimi mwenyewe nahisi jamaa kama atumii ujanja ujanja fulani basi ni dawa. Ana dawa zake tu ambazo anakuwa anafanya hivi, nikifanya hivi jogoo huyu nishamtumia wa matambiko huyu jogoo ni kwa ajili ya matambiko matambiko ya mababu. Kwa hiyo nikiongea hivi atajibu hiki. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kuuliza tu. Nikisema hivi leo mvua, nasikia kuna watu nimetoka kwenye comment sema huyu si yule jamaa anasema kwamba hivi jogoo wika kama leo nyumbani tunakula au hatuli. Yaani kama leo tunakula wika, kama hatuli kaa kimya. Akikaa kimya anasema leo hatuli hapa, afu anaondoka. Sasa basi hawa watu wanamjua toka zamani.
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba da, mtuache basi kidogo tupumue.
Nchi na mambo.
Hakuna kupumua.
Nchi na mambo.
Ni mwendo wa mchaka mchaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Insta. Watu wana mambo sana.
Sasa kwamba huyu jagaa, wanasema kwamba huyu jogoo tumchagulie jina gani? Petro au Yuda? Huyu mimi nampa Petro. Kwa sababu kwamba huyu jogoo naye ana kiherehere.
Sio Yuda.
Sasa kwamba kujifunza jinsi ya kuzungusha kiuno. Hey!
Kwa sasa kwamba wi jogoo wangu amekataa kuwika, nikaona ni mchinje. Kwa nini anasaliti WCB? Kwa nini anasaliti WCB? Amekula kisu. Kwa sababu kwamba anasaliti chama, eti watu mnalazimisha nijue Kiingereza, mniache tu Kiswahili hiki hiki. Kwamba kila siku nafurahia tumie.
Haina haja kujua Kiingereza.
Kwa sababu kwamba huu mwaka umekuja ghafla sana. Yaani vu.
Umeshafika bila hodi, yani hujabisha hata hujagonga hata hodi, ushafika na kufika.
Umeingia sasa kwamba mwambie atuambie Lokole ni mjomba au sio mjomba? Kwa sababu kwamba haya sijui ikatokea wapi huyu bwana jogoo naye. Kwa sababu kwamba huyo ndo Petro sasa. Kwa sababu kwamba hilo neno akilisema jogoo anafanya kama anawika. Najua jogoo akisikia sauti ya jogoo mwenzake anawika na yeye anawika. Umemuelewa huyu?
Sielewa hapo yani.
Anasema hilo neno akilisema jogoo anafanya kama anawika. Najua jogoo akisikia sauti ya jogoo mwenzake anawika na yeye anawika. Ushamuelewa?
Yani
kwamba hilo neno anapolisema ni kama vile jogoo anawika.
Okay. Kwa maana yake yani maana yake ana dawa, mwamba ana dawa, akiwa anaongea kitu ni kama vile anawika. Jogoo mara nyingi ukisikia jogoo mwenzake akiwika, na hisi wale ambao wamefuga kuku wanajua. Kama jogoo kuna majogoo mawili, mmoja akawika na mwingine anajibu majogoo.
Sasa huyu mwamba sio kwamba anasema anatumia dawa, ila hilo neno anavyoliongea ni kama vile anawika. Sasa Sasa analiongeaje?
Mshikaji.
Analiongeaje kwa kuwika? Kwani hapa hebu tumsikie tena anawika kwani?
Jogoo Diamond Platnumz anaitwa Nasibu Abduli au anaitwa Nasibu Salum. Kama Nasibu Salum wika, kama Nasibu Abduli uchune. Kusikiliza jogoo.
Mbona hajaongea kwa kuwika?
Hawiki hapo, si hapo hawiki.
Labda dawa sasa.
Labda ana dawa jamaa akiwa anaongea jogoo anasikia kama vile anawika hivi, alafu yeye anajibu.
Anakuwa kama Au jogoo kashapagawa neno maisha. Inawezekana labda alinolewa kuchinjwa mwezi wa kwanza.
Ndio wale ambao wanakuta anatembea na jogoo wake. Kama leo mvua itanyesha anapiga hela hivyo hivyo. Anakuta anatembea na jogoo wake, anakuwa anamuongelesha, leo kama iko hivi na hivi na hivi ongea hivi. Kama ni hivi ongea hivi. Alafu anafanya hivyo kweli. Kuta jogoo wa biashara yule, yani anazunguka naye anamuingizia hela. Kwa hiyo ukimuua tu yani jamaa yuko lazima aende mahakamani kushtaki.
Hivi kweli sana anaweza kuwa anatembea mtaani anawaambia watu niwatabirie hapa
Niwatabirie kwamba leo mvua itanyesha au itanyesha. Kama mvua itanyesha leo fanya hiki, kama itanyesha fanya hiki. Kwa hiyo anakuta anafanya afu kitu kina hakiwi kweli. Maisha yanaendelea. Anapiga hela zake hapo, anaondoka, anarudi nyumbani. Ameshakusanya hela ya mboga, maisha na burudani, familia imekula. Biashara ndugu yangu, mjini shule, kijijini ndo nguvu.
Mjini msingi kiuno,
Mjini shule ndugu yangu.
Sio msingi kiuno.
Mjini shule. Siku hizi
Mjini msingi kiuno maana yake nini?
Wale madada wale, si unajua ambao wanategemea wenyewe, yani full burudani, yani
Lakini hata watu pia wanasema kwamba ukienda mjini kama huko Sharobaro nini, mtaji wako unaweza kuwa kiunoni mwako.
Kwa maana yake unafanikiwa maisha kwa sababu ya wewe, ya kiuno chako. Huenda pia.
Sasa hivi nalia kina Kusa wanakula maisha tu pension.
Kusa sana msanii yule au Kusa si msanii wa kizazi kipya.
Anakula maisha kwa Aunty Ezekiel.
Kuna wasanii wanaitwa msanii wa kizazi kipya, unawafahamu?
Kina nani Chidi?
Rich Mitindo.
Rich Mitindo.
Rich Mitindo mfanya biashara yule, Mchina kitambo sana kule. Downtown, yani Bontown, wale wakwambiaga Bontown ni kitambo sana. Ndio kina Rich Mitindo kwa China kule wanaleta mzigo nini. Kwa yule mfanya biashara.
Kina Romi anatembelea mpaka gari ya Shirari.
Yule ni yule mpiga picha maarufu da nzima anamjua. Mpiga picha wa
Wanakula maisha tu, msingi ni kiuno.
Yani wale ambao Msingi kiuno ni mtu ambaye unamwona hana kazi, halafu anakula maisha, unaona anang'aa tu siku zote, anakula burudani.
Msingi wao ni kiuno. Nani akushamta? Kwa sababu wewe unakoelekea.
Mzee. Wewe umemtaja wewe. Yaani wewe umemtaja. Kwa sababu mimi sijataja Akushamte. Sijata kwa sababu yule mzee namheshimu sana. Yule mzee wangu kabisa namheshimu. Nilikuwa tu natoa mfano mtu ambaye anasema mjini anakula bata, msingi kiuno ni yule mtu ambaye yupo hafanyi kazi lakini maisha yanaendelea. Kina Rich Mitindo, kina Chidi Design wanafanya kazi wale wote.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.